All right, all right. May God bless you. May God bless you. Poleni kwa hiyo, poleni kwa hiyo. Poleni kwa hiyo. I thought we should do this and I don't know. Sijui kwa sababu this needs to be taped, needs to be aired. It should actually be on YouTube live. It should be like that. But now I think we are not ready for this. Sometimes we don't think we are going to say anything that is valuable, but then when we come here, we find ourselves saying things that tunajikuta ya kwamba tunasema mambo ambao ingesaidia watu pale kwingine. So na watu wanataka kusikia like the what we, like mambo yale tulisema on Tuesday. Nafikiri watu wengi sana wanasema ya kwamba ilikuwa mzuri na mambo kama hayo. We have discussed with Osiengo and things like that. Ameona ya kwamba ni mambo ambao inaweza kusaidia mtu pahali. So this is a big question. This is a big question, and I don't know where Brother Munene is. Brother Munene, I told Brother Siengo that he asked me this question. I don't know whether to say it here, but he asked me this question about baptism. Aliniuliza mambo hii ya ubatizo na sikumrudishia na sikujua ya kwamba sikumrudishia. Nakumbuka akiniambia ya kwamba angetaka kujua mambo ya ubatizo, lakini hatukupata nafasi ya kuzungumza na yeye. Kwa hivyo I'm sorry about that. I'm sorry about that. I try and there, kuna the problem, ile tabu niko nayo wakati mwingine ni kwamba kuna maswali mingi sana. Ukiniuliza swali nikose kukujibu mara moja. God bless you, sister. I can see you at back there. God bless you. Ukiniuliza swali nikose kukujibu, usifikiri nimekuignore. Hapana. Badala ya kukuignore, mimi si ignore. What I do ni kukwambia sijui ikiwa sijui, kama nikwambie naweza kujua, lakini ubaya wangu wa kujua ile unaita kujua, ile watu wanaita kujua, sio hiyo kujua. Mimi sihitaji hiyo kujua. Lazima iwe ya kwamba hiyo kitu mimi ambao nitakwambia. Sikiza vizuri sana hapa. Everything, kila kitu najua kwa maandiko na kwa maandiko na kwa ujumbe zinakuja pamoja. Naweza kujua kitu na wewe unaona mimi hata nakisemaga nakijua, lakini kabla sijaleta hiyo mambo yote pamoja mpaka naona ya kwamba nabii anasema hivi, nitakwambia ni kama sijui, na wewe utafikiria sijui, na unaona kama na kuignore. Sio kukuignore, lazima ikuje pamoja, lazima ikuje kiasi ya kwamba ukiniuliza pahali mimi nasimama kwa jambo lolote, nitakwambia mimi nasimama hapa kwa sababu ya hii na hii na hii na hii, na utaona hata nabii na yeye amesimama hapo, na hawezi kwenda pande hii ama pande hii, utaona hiyo ni ukweli. Hiyo ndio najaribu kufanya. Kwa hivyo ukiniuliza swali alafu uone ni kama sijakujibu mara moja, naangalia, na ukiniuliza tena nitakwambia sijui kwa sasa, kwa sasa sijui, lakini nikijua nitakujibu. Nasema sijui mambo yote, kuna mambo mengi sana sijui, na mimi najaribu kusoma na kujua na kuomba na Mungu anifunulie. Kwa hivyo so like that. So let's pray, let's pray and we go to this. Heavenly Father, once again we come to you. Lord, we are so happy, Father, of thy grace and mercies, Lord. We can see ourselves, Father, where we are in this economy, Lord God. It's your economy, Father, and we are part of it, Lord. Father, you ordained us, Lord God. You chose us, Father. You elected us, Lord, to be this. And that's where we are at, Father. We look, Father, at you, and we desire to eat you. We desire, Father, to be in you. We desire that we be completely one. That part of us, Father, that's not getting in, we want it to be cleared, Lord, and we be completely one with you. It's our desire, Lord God. As now we commit this service to you, let it be something that will draw us closer to you, that will make us love you more, Father, that will make us, Lord God, the desire of you more, Father. Father, let the love that exists between us get even stronger, Lord. For the things, Lord, that your saints, your children have before you, maybe in prayers, Lord God, or a desire in the heart, Lord. Father, please meet them now, Lord. Grant it, Lord, for the glory of your name. Forgive our shortcomings, Father. Thank you for everything. In the name of the Lord Jesus Christ, our Savior, we pray. Amen. So now, Naongea tu mambo ya ubatizo. Ongea tu mambo ya ubatizo. Na ile kitu tulikuwa tunaona ya kwamba watu sana wanazingatia mambo ya ubatizo, na sijui kwa nini watu wameshikilia mambo ya ubatizo sana kama ni kitu muhimu more than anything else. Ni kama tumesomeshwa katika churches za kwamba ubatizo ni kitu ambao, kwa sababu ni kitu ni only thing ya kwamba katika mambo tuseme mambo matatu ile Mungu alisema ya kwamba mambo matatu ile ambao ni steps tatu to redemption. Ni kama hiyo mambo matatu, moja ya hiyo mambo matatu ni inaitwa justification. Na justification unabatizwa, una repent dhambi zako, unabatizwa. Alafu kutoka hapo the next step ni sanctification, ile ambao ni neno la Mungu linakusanctify. Na jambo la nne ni kuwa na Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu anakuja. Jambo la tatu. Sasa kutoka hapo wewe sasa, pole, sijui mtu anaingia ama alright. Jambo la tatu ni Roho Mtakatifu anakuja na anakuja na moto na anachoma ile kitu ambayo ilikuwa ndani yako, na wewe kutoka hapo unakuwa mtu ambao Mungu sasa tunaenda ya nne, na ya nne ndio kuachieve ile kitu hii mambo matatu ilikuwa inatafuta. Nafikiri utaelewa hiyo. Kuna mambo matatu to redemption. To redemption kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni justification. Jambo la pili ni sanctification, kusafishwa, na unasafishwa na neno. Unasafishwa na kurepent. Kurepent sasa, kutoka sasa Mungu tumeanza na wewe. Hapo ndiko sasa unaita justification. Kutoka sasa hapa Mungu tumeanza na wewe. Nisamehe dhambi zangu zote ambao nimesifanya katika maisha yangu. Hapo sasa munaanza na Mungu. Hiyo ndio step ya kwanza. Step ya pili tunaenda kwa kitu kinaitwa sanctification. Sanctification ni neno la Mungu kukusafisha yale mambo ambayo desires zile ulikuwa nazo kwa mafikira, na inasafisha mafikira, inasafisha mafikira. Ilikuwa na mafikira mabaya, ilikuwa na mambo kama, inasafisha hiyo. Neno la Mungu kuambiwa, inasafisha. Neno la Mungu linasafisha hiyo. Jambo la tatu ni Roho Mtakatifu anakuja kutoka mbinguni na moto anachoma. In fact, hiyo ndio ile kitu muhimu sana. It's not being born again, it's being kusafishwa, kusafishwa. Unasafishwa, unasafishwa, sio kusafishwa ni kama kubaniwa. Hiyo mambo yote mabaya. Justification haikuban. Justification ni kuclean tu kidogo ya kwamba wewe ulikuwa na desire kukunywa pombe na mambo kama hayo. Kutoka hapo ile maroho ambayo ilikuwa inakufanya hivyo inachomwa, inachomwa ndani yako. Kutoka hapo Mungu anatoka mbinguni sasa anakuinua. Sasa wewe na Mungu mnakuwa kitu kimoja. Hiyo sasa ndio redemption. There are three steps to redemption. Kama wewe ni mtu ama ni kanisa ama ni nini ama ni kanisa ama chochote hata ulimwengu kuwa redeemed, kwa sababu Mungu ana kuredeem ni kurudisha pahali kitu ilikuwa. Ikiwa wewe ulikuwa mtoto wa Mungu, Mungu anatumia hiyo steps tatu kukurudisha. Redemption ni kukurudisha, kukurudisha kwake, kukurudisha pahali ulikuwa. Wewe ulikuwa mtoto wa Mungu to begin with. Huu ulimwengu ulikuwa ulimwengu wa Mungu to begin with. Kwa hivyo kurudisha pia hiyo ni mambo matatu. Ndio ukaona huu ulimwengu ili Mungu aurudishe pahali ulikuwa. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wa Mungu na ulikuwa kwa Mungu katika Garden of Eden. Ili aurudishe Eden na Eden, kurudisha Eden, kurudisha huu ulimwengu Eden. Sasa hiyo ndio inaitwa kuredeem. Unaelewa? Kuredeem eh? Gwĩtagwo atĩa na Gĩthweri?
Kukomboa.
Kukomboa, kuikomboa ni kuirudisha pale. To redeem is to take it back to Eden. Ni kuirudisha pale Eden ilikuwa. Ili irudishe pahali Eden ilikuwa, ni mambo ya ni makosa iliingilia, ilikuwa Eden, ikaingiliwa na makosa, kwa hivyo ikatoka Eden. Itachukua mambo matatu kuichukua kutoka hapa mpaka kuirudisha pahali Eden ilikuwa. Nafikiri mmeelewa. Inachukua mambo matatu namna gani? Inatakazwa wakati wa Noa, ikasafishwa na maji, ikasafishwa na maji na ikatubu, ikatubu. Mungu akasema sitawahi fanya hivyo tena, sitawahi maliza huu ulimwengu tena na njia hiyo, sitawahi fanya hivyo. Hiyo ilikuwa kurepent. Ya tatu, Yesu Kristo akatoka mbinguni akakuja akamwagilia damu ulimwengu, ukamwagilia damu, kwa sababu huu ulimwengu ulikuwa Eden, ilikuwa yake na ilikuwa kitu kizuri, anataka kuirudisha pale. Kwa hivyo akakuja hapa akaimwagilia damu. Hiyo damu ni neno lake, kama vile neno linakutakasa wewe. Kwa hivyo hii ulimwengu ikatakazwa na damu.
Ya tatu, Mungu hapa sasa anakuja hapa na anaitakaza, anaichoma, anaichoma. Hii yote itachomwa, hii economy yote unaona itachomwa na moto wa atomic bomb. Yote itachomwa, isafishwe kabisa na moto wa atomic bomb. Lakini hiyo sio ile moto kabisa ya kuisafisha irudishe, hata wakati huu haijarudisha. Tutaenda mpaka after millennium. After millennium Roho Mtakatifu atoke mbinguni na Mungu hatakuja kukaa hapa. Mungu hatakuja kukaa hapa kabla haijasafishwa hivyo. Kwa hivyo tuende kwa after millennium, ichomwe na ichomwe na Roho Mtakatifu. Ichomwe na ichomwe na Roho Mtakatifu. Ikichomwa na Roho Mtakatifu na ishe kabisa, na ishe kabisa, mambo yote ichomwe, na hiyo shetani yachomwe, na watu wote wachomwe wale wabaya. Sasa hii itakazwe tena na Mungu akuje aishi hapo kama vile tu wewe unakuwa redeemed. Kwa hivyo hiyo ya kwanza ndio inaonekana kama ni lazima ubatizwe, inaonekana ni kama lazima ubatizwe, lakini nabii anasema sio lazima ubatizwe. Na ndio sio lazima kubatizwa ili Mungu akuredeem. Si ndio ndugu? Yeah, that's something. Ile muhimu ni kuwa wewe umekuwa redeemed. Na Mungu akikuredeem akurudishe na hujapitia hayo matatu. Kama tuseme na hujabatizwa, utasema hapana, Mungu siwezi kuwa hivyo mpaka nirudi, mpaka mrudi kwa hapana. You gotten home. Wewe umepata ile kitu ulikuwa unatafuta. Na ukiingia kwake utasema nitatoka kwako Mungu ili nitoke kwanza ili niende nibatizwe. Wewe Mungu siwezi kaa kwako kabla sijabatizwa. Can you get that? People have that is the attitude watu wako nayo. Ile kitu muhimu, njia yote utapitia, pali popote utapitia, ile kitu muhimu ni kuingia ndani ya Yesu. That's the most important thing. Lakini watu wanataka hata kuwa wa kanisa. Watu wanataka kuwa wa kanisa. Na ikiwa sio, Mungu anaweza kukuchukua na sio wa kanisa na akutakase na akulete kwake na uwe mwana wake. That's the most important thing. That's what we're saying. That is the most important thing. Praise be to God. No, nataka kusema tu kuna kitu tulisoma pale. Okay, all right. Kuna kitu tulisoma hivi katika Marriage and Divorce. Na nitasoma leo kwa sababu nataka kuprove na nitamchukua muda. Nyinyi pia mmechelewa, kwa hivyo nitachukua muda kidogo, na wale ambao tutachelewa kidogo nitawapeleka, na ikiwa bwana hajakula tutamnunulia ugali pale, tutampelekea. Don't worry about that. Okay, sasa kwa hivyo pengine usingizi ndio inaweza kukufanya utakuwa na mapema, but just give me some time ili nimalize hii leo ikiwezekana. Ikiwa itaenda sana unisamehe kidogo, tutakata. Lakini ningetaka kuna kitu nataka uelewe, kuna kitu ninataka uelewe, umuhimu wa kuingia ndani ya Kristo bila kufikiria ya kwamba kuna mambo lazima ufanye. Okay, wacha tuende pale pole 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 pole. Acha nipate hapa. Nataka kusoma. Okay, hapa. Alright. Sijui kama nimepanga vizuri. Pengine nimepoteza kidogo, lakini sawa tu. Pengine nimepoteza kidogo, lakini sawa tu. Okay, wacha kwanza tuanze na hii. Pu, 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 pu. Work today. Okay. Wacha kwanza tuanze na hii tu. You are Christian. Wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo because you've been baptized into Jesus Christ. Wewe sio Mkristo kwa sababu kwa yale mambo umefanya. Wewe ni Mkristo sio kwa sababu wewe ni wa kanisa hii. Hiyo ndio tulikuwa tunaona, si ndio? Nabii anasema katika Marriage and Divorce. Because you've been baptized into Jesus Christ by the Holy Spirit, kwa sababu umezaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu, si ndio? Why are you a Christian? Why are you a Christian? Because you've been baptized in water? Because you belong to this church? Because the church loves you? Because you give out gifts? Because of that? Is that why you are Christian? Ni kwa sababu hiyo wewe ni Mkristo? Uko Mkristo kwa sababu hii. Haijalishi ulikuja namna gani. Haijalishi kama ulibatizwa, haukubatizwa, hukutubu, it doesn't matter. When you come here and you are born again, then you are Christian.
Before you are born again, hata ubatizwe, ukose kubatizwa, ufanye yoyote, ulitukana mtu, hukurepent, hukufanya nini, that does not matter. You are not a Christian. Ulimpea kitu, ulimbatiza, ulienda ukawa mtu mzuri, ukatubu, ukafanya hiyo yote, na you not been born again. You are not a Christian. You are Christian because you are born again. Mungu alikuja akakuzaa mara ya pili. That's the only way you are Christian. Nafikiri hapo tumeelewana, si ndio? You are Christian because you've been baptized into Jesus Christ. Umezaliwa mara ya pili ama umebatizwa katika Yesu Kristo, katika ndani ya Yesu Kristo by the Holy Spirit, not by water, not by water. Can you say not by water? You are Christian because you are born again by the Holy Spirit. Sio kwa sababu umebatizwa na maji. Hatuongei mambo ya kubatizwa ndani ya jina katika jina ya Yesu Kristo, ama umebatizwa jina ya Bwana ya Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni ubatizo mbaya. Hatuongei kama umebatizwa vizuri. We are not talking about that. Nabii anasema ya kwamba huko hata ukibatizwa wewe hauko Mkristo. You are not a Christian. Hiyo ndio tunazingatia sana na ndio imetubeba mpaka tukafika pahali ambao tunataka kusikia ya kwamba tumebatizwa ili tusikie tuko utabatizwa na wewe sio Mkristo. Ile ya kuzingatia sana ni ubatizwe in the name, I mean, ni ubatizwe by Roho Mtakatifu. Being born again. Not by water. There is one faith. There's one faith. Kuna imani moja. Kuna Bwana mmoja na kuna ubatizo moja. That is Holy Spirit baptism. Na huo ubatizo ambao ni moja ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ni moja tu, hakuna mbili. Hakuna ubatizo ati kuna ubatizo moja, kuna Bwana moja. Si ndio wadugu? Na kuna imani moja. Hakuna mambo ingine. Ukipata hiyo imani moja, Mungu moja, na hiyo akuzae mara ya pili, Holy Ghost baptism, you are done, you are Christian. Sasa ikiwa wewe ulibatizwa na kufika hapo sawa. Ikiwa wewe hukubatizwa na ulifika hapo sawa. Ikiwa wewe ulitokea pande hii, ulitokea pa anything but umefika hapa. Si ndio wadugu? Nafikiri hapa mmepata, si ndio? Na ndio naona ilishangaa watu although katika maandiko, katika Acts, na pia nasema ya kwamba ni maandiko inasema ya kwamba na unajua ilikuwa ya kwamba ubatizwe, utubu, ubatizwe, alafu upewe Roho Mtakatifu. Hiyo ndio ilipeanwa in the book of Acts, si ndio? Acts 2:32, Acts 2:38. Lazima utubu dhambi zako, alafu ubatizwe, alafu upewe Roho Mtakatifu, si ndio? Wakiendelea hivyo na maisha, Paulo anaenda hivyo akakuta wengine na wao wakahubiriwa. Sio Paulo, nafikiri ni Peter. Akawahubiria, na walipohubiriwa hawakufuata hizo ma steps, si ndio wadugu? Wakakutwa ya kwamba sasa wamepata hiyo Roho Mtakatifu na hawajabatizwa, si ndio wadugu? Sasa wakija sasa tufanye nini? Sasa hawa hatuwezi kukana, isipokuwa hii ubatizo inawafanya ati ni wetu. Sasa hii hatuwezi kukana ati sio wetu. Of course walienda wakabatizwa tena, si ndio? Lakini hawangekana, wako kwa mwili moja. Mimi I don't call you sister ati kwa sababu wewe ulibatizwa na nikaona ukibatizwa. Praise be to God. Ati nakuita sister kwa sababu- hapana, mimi nakuita sister, nakuita dada kwa sababu wewe ulizaliwa na baba yangu na nilijua umezaliwa na baba yangu. Sio kwamba nilikuona ukibatizwa, hapana, ni kwa sababu wewe unaishi maisha ambao inalingana na hii, na nikaona wewe ni mwa. In fact, leo wacha nikuulize, ngoja nikuulize swali. Nina njia gani? Nina njia gani unaweza kujua wewe, sio mimi, sio mimi, sio ndugu na dada, hapana, wewe mimi naweza kujuaje ya kwamba mimi nimezaliwa mara ya pili? Kwa hiyo ukijiuliza, kwa sababu hiyo ndio kitu tunataka. Tunataka kuzaliwa mara ya pili, tunataka kuwa ndani yake, tunataka hiyo ndio muhimu. Hiyo I hope I'm getting it. I don't know how to say it. Are you getting it, brothers? Hiyo ndio muhimu, hiyo ndio tunatafutilia, sio kujua. Mimi naweza kusema mimi ni wa kanisa hii, si ndio? Na ninawadanganya, si ndio? Na unaweza hata kubatizwa ili tuwe na nyinyi, na mimi ndio nitakuwa natoa tithe ile kubwa sana, na mimi ndio nitakuwa napeana everything, mimi ndio nitakuwa nafanya kazi kama ile machari hapa alikuwa anafanya. I can do that, si ndio? Na yeti mimi ni wa kuzimu, ni wenu. Nauliza, mimi ni wenu? Alafu nikikufa naenda kuzimu. Ama hamjui hivyo wadugu? Kuna wadugu ambao hawajaokoka kabisa kabisa na ni wahubiri Na wanafanya mambo yote mazuri, wanapeana, wanafanya, wanajitolea na ni wa kuzimu, alafu watakufa waende kuzimu. Lakini tunawaita wetu, ndio, na walibatizwa. Kwanza kuna mmoja nilijua, sitamtaja jina, najua alibatizwa kama mara tatu. Anabatizwa, anaenda, anasikia kama mimi. Na nilienda wakati nibatizwa nienda, alafu nikafanya makosa ingine. Anakuja anambia, ndugu, mimi nilianguka. Vile nataka kuanza tena. Anaenda anabatizwa tena. Na ya, ndio alibatizwa kama mara tatu. Na ndugu anamwambia ikiwa ni hivyo wacha nikubatize. Na akabatizwa tena. That does not make listen, listen brothers and sisters. Hiyo haikubadilishi. Ubatizo haukubadilishi hata kidogo. Hata kidogo. Na ukiwa unakufa kubatizwa, nitakubatiza. Don't worry. Hata mara 10 kwa sababu nakusaidia na huo udhaifu wako. Lakini kukubatiza, nitakubatiza na utatoka hapo na ufanye makosa tena. Don't worry. Utafanya ikiwa wewe unategemea kubatizwa ndio sasa kutakufanya usifanye makosa. Wewe jua, wacha turudi kwa question yetu. Ni nini hii itakufanya? Hii tunasema ya kwamba ndio muhimu. Ati nataka kuingia ndani ya Yesu. Nataka kubatizwa na Roho Mtakatifu. Nataka kuwa mmoja wa Yesu. Nataka kuitwa ndugu ya Yesu kama vile Yesu anaweza kuniita wewe ni ndugu yangu. Kwa sababu Yesu Kristo hawezi kuita mtu mwingine ndugu yake ambao sio ndugu yake, si ndio? Lakini aliita Judas ndugu. By the way, eh? Na watu wajuaje alimuita ndugu kwa nini? Unajua ni kwa sababu gani? Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa amezaliwa na Maria, si ndio? Kwa ni mtu tu. Hii mwili ni mtu uliingia kwa ndugu kwa na Maria, alikuwa Myahudi. Hii mwili ilikuwa ya Myahudi, si ndio? Na Myahudi wote alikuwa ametoka kwa ukoo moja, Adam son of God, si ndio? Na watu hawa wote unaona hapa, hata wale wanauana na nini, wote ni wadugu wetu, kwa sababu wote walizaliwa na Adam. Umeelewa? Kwa hivyo mtu yote ni yani. Lakini tukisema dada, nikikuita dada, ukisikia nikikuita dada na sijaita mwingine, wewe jua hiyo dada ni dada tofauti. Kile nakuita ndugu Joshua, hiyo ni ndugu tofauti. Sio ndugu ya kawaida, hapana. Si hii ya Adamu, hapana. Nakuita ndugu kwa sababu umezaliwa na baba yangu. Umezaliwa na umezaliwa haji, wewe ni mtoto ya babangu. Nimejuaje wewe ni mtoto ya babangu? Ile vile mimi naweza jua ni mtoto wa babangu, na nimejua ya kwamba wewe umejua wewe ni mtoto ya babangu. Can you get what I'm saying, brothers? Now, how do I become? How do I know ya kwamba mimi ni mtoto wa baba yangu? That's the question. Mimi najuaje nimezaliwa mara ya pili? Nimejuaje nimezaliwa na Yesu? Nitajuaje nimezaliwa na that's a question we should be asking us. Not the question ya kwamba mimi nimejuaje mimi ni wa kanisa ya Thika. Nimeandika barua nikasema mimi I'll be worshiping there from Sunday, from hii Sunday nimeandika barua nikaandikia pastor nikamwambia mimi nitakuwa wa kanisa ya Thika. Kutoka siku hiyo mimi ni wa kanisa ya Thika. Listen. Utakuwa ya kanisa ya Thika alafu uende kuzimu ukikufa. Hiyo haikusaidii. Ama nimechange kanisa, nimeona hata hii sio mzuri, nimeenda kwa Kenya. Hiyo haikusaidii hata kidogo. Nimeona ingine iko na hali ya juu sana, na vile mambo ya juu sana. Uende kwa hiyo hata uwe member. Hiyo haikusaidii. Kuwa wa kanisa haiku. Can you get what I'm saying, brothers? Ni hiyo ndio tunazingatia sana, kuwa wa kanisa. Na kwa kubatiza na maji kuna kufanya mtu wa kanisa. Ile kitu tunataka kuzingatia ni kuwa mwana wa Mungu. Are you a son of God? Now how do we know that you are son of God? Kuna mtu anajua? How do I know? Hiyo ni simple. Nabii amesema ni kwa sababu wewe umeweza, uko na uwezo na umejisikia ndani ya roho yako, uko na uwezo, uko na uwezo, kuna uwezo umepata ndani yako ya kujua na ku understand, kuamini na kuna kitu kingine kukuoka, to understand,
Kuelewa.
kuelewa. Una uwezo ndani yako ya kuelewa, ati umeelewa neno la wakati ambao wewe unaishi. Watu wa Paulo walizaliwa mara ya pili na neno la wakati lile lile ambao Paulo alihubiri, na walijua wamezaliwa mara ya pili. Wakati kulifika pahali ya kwamba wakaona vile na Paulo anahubiri hiyo ujumbe na vile anahubiri, na wakauona na wakauelewa na wakajua kweli hii ndio ujumbe wetu. Hiyo wakawa wamezaliwa mara ya pili.
Amen.
You get that? Kuingia kwa ujumbe, kwa sababu Yesu Kristo ni Yesu Kristo wa wakati ambao mtu anaishi. Hiyo ndio neno lako la wakati. That's Jesus, the Jesus Christ of that age. Kama ile ilikuwa na na Paulo. Ni kama wakati wa Noa. Wakati wa Noa ungefanya kitu kingine, lazima uingie kwa Sabina, si ndio? Lazima uingie kwa Sabina. Praise be to God. Unaona hivyo? Hiyo ndio hiyo wako. Na wewe unaokolewa na ujumbe wa wakati ambao unaishi. I hope you get, brothers. I hope you get. Kwa hivyo ukiweza kuelewa kama sasa, ndio nasema ya kwamba nasikiza vizuri sana, ndio nasema hao wote mnaona makanisa mingi, hao wote mnaona makanisa mingi huku, makanisa ya ujumbe, sio waamini wa ujumbe. They don't believe this. They are not born again. Let me tell you the truth. They are not born again. There is no way a man can be born again except by the word of the age that he's living in. Umeelewa hiyo? Wewe huwezi kuniambia ya kwamba ati, naambia nasema hivi. Wewe huwezi kuniambia ya kwamba ati Musa angeambia watu wa Noa wajenge Sabina waingie waokoke. Now that was a very good. Do you know that was a very ideal idea? Brother Joshua, do you know that? That was a very big ideal idea. They were in the Red Sea. Na wana cross Red Sea, si ndio? Kwa hivyo kujenga hiyo meli si kama kujenga meli. That was the right thing, namwambie. Na mimi nakumbuka maandiko ya Noa, nawasomea maandiko ya Noa. Tukiwa hapa tunaweza kuanza kujenga meli. Wanajenga meli wanaingia na, si ndio? But that was not the word of the age. That was not. Hiyo haijawaokoa, si ndio? Hiyo haijaokoa. Hauwezi kuokolewa na neno ambao sio ya age yako. Praise be to God. Wewe mtu anajua amezaliwa mara ya pili. Kwa kuzaliwa unazaliwa mara ya pili ukijua kwa sababu unaweza kuzaliwa na ujui, si ndio? Kama mtu mwingine, na hiyo quote nimeitafuta na sipati. Tulikuwa tunaisoma Murang'a kitambo sana. Kuna huyu ndugu ambao alikuwa anasumbua nabii sana, alikuwa anasumbua nabii sana, anamleta wakule sapa nini, na sasa akakuta akaambiwa na alikuwa anataka ahubirie babake ili babake aokoke. Sasa huyu babake ni kama nabii akikuja anajaribu kuongea na yeye na ni kama hawaingii kwa hiyo, mpaka nabii akamwambia usijali, huyu ameokoka kwa ile ile kizazi yake, lakini hii kizazi kimemkuta, hii kizazi kingine kimemkuta hapa, unaelewa? Dada Owino hajaelewa hiyo. Unaona hii tuseme ni kama hii, eh? Ni kama hii sasa. Huyu ni mtu wa Wesley, si ndio? Huyu ni mtu wa Wesley na huyu ni Brother Branham, si ndio? Ni mtu wa wakati wa Wesley, ni Brother Branham, si ndio? Sasa wakati wa Wesley si umefika na umekuja kuisha, unaelewa? Wakati wa Wesley sasa unaishia hapa, si unaishia hapa. Lakini sasa Brother Branham, wakati wa Brother Branham umeanza, na naambia anatuambia haianzi hivyo, si ndio? Mnaelewa? Si huu wakati wa Branham hauanzi hapa, anasema unaanza hapa. Unaona hivyo? Na hizo vitabu hivyo zinaona zimerapiana. Wesley anakuja wakati wa Branham, naye Branham anaanza wakati wa Wesley, ndio. Kwa hivyo hapa kuna watu ambao ni watu wa Wesley na Brother Branham naye amekuja, na sasa akimwangalia huwezi kujua, ndio sasa hata hatujui wewe ni wa wapi na wewe ni wa, kuna wakati hatujui wewe ni wa wapi na wewe ni wa wapi, si ndio? Kuna wakati hii kizazi ikianza na hii ingine ikiisha, wewe sasa unaniangalia aje? Nataka kukana. Ndio, that's right. Nikusomee kuna quote inasema ya kwamba they don't part. Hii two ages don't part. Hii ages haiko hivyo. Umeelewa? Haiko hivyo. Wewe kwa hiyo simu yako search kitu kinaitwa overlap. This is the overlapping. Umeelewa? Kuna watu hapa hawajui. Sio sasa, sasa ni 50 years. Sasa ni 50 years mpaka kutoka ile hii kizazi ya Bride Age ilianza. Si ndio? Kwa hivyo tumeenda sana. Sasa tumeenda sana kutoka kwa kizazi ya saba na tuko kwa kizazi hii. Wale watu walikuwa wote walikufa, wao watu walikufa wote. That was 1963. From 1963 wale watu ambao walikuwa wamezaliwa wakati ule wa Brother Branham na wakati wa Branham, hiyo iliisha. Sasa tuko wakati wa Bride Age. Hakuna mtu ambao hapa ako ni wa Bride ni wa huko kizazi cha saba. Hakuna. Ili overlap na ikaisha, mambo ya overlap inakuwa tu hapo karibu. Kwa hivyo akamwambia huyu hawezi, huyu babako hawezi okoka.
Cannot be saved. Hapana, hawezi kuamini ujumbe wangu. Aliamini ule kwa sababu gani? Sikiza. Sikiza. Dada, sikiza. Hiyo overlapping. Ikiwa tutakata sawa tu, tutakata. Tutakata, tutakata. Lakini kuna quote moja hapo nataka kusoma. Wakati wowote tuchukue kama wakati wa Paulo. Si wakati wa Paulo. Wale watu wote ambao kama wakati wa Noa, tuseme wakati wa Noa. Wale watu wakati wa Noa wote, wale ambao wanakubali hiyo ujumbe wa Noa wanachukuliwa na Mungu, kwa sababu hakuna pahali kwingine watu wanaendaga wakifa, wanaendaga katika nani? Katika kuwili, si ndio? Fifth dimension na sixth dimension, ndio? Kwa hivyo wakati mtu anakufa wakati wa Noa, si ndio? Wale watu wote ambao wameamini Noa wanachukuliwa na Mungu na wanakuwa sealed, wanawekwa seal, si ndio? Wanawekwa pahali na wazingirwa, hawezi kwenda kuzimu, hawezi kukua hata kidogo, wanawekwa, wakikufa wanawekwa fifth dimension, si ndio ndugu? Kwa hivyo wakati wa Paul wale watu wote sixth dimension, nasema sixth dimension, sixth dimension ni pahali watu wazuri wanaendaga wakifa. Fifth dimension, wakati mtu yote ambao anakuwa mbaya anaenda fifth dimension. Na fifth dimension, nabii alienda huko akasema ya kwamba hataki mtu hata ule adui wake kabisa, hataki ende huko, is suffering and suffering and suffering. Hapa ni kuzuri, hapa ulimwenguni is far much better than fifth dimension, si ndio? Kwa hivyo hawa watu ambao wanakufa wanaenda fifth dimension. Sasa wakifa, ikiwa ni watu wa Paul, wale walikufa watu wa Paul, wakiwa watu wa Paul na wameamini huo ujumbe wa Paul, wanakuwa sealed. What seals them? The Holy Ghost. Until now, until Jesus comes. Kaeni hapa na mwende fifth dimension mpaka nitakapokuja. Wanakuwa sealed. Wawekwa kama pahali na kuna fungwa, hao ni watu wangu, wanawekwa huko. Sio ndugu? Unasikia? Kila kizazi Mungu anafanya hivyo, kila kizazi Mungu anafanya hivyo. Kwa hivyo kukifika hapa, hawa wanakuwa sealed. Si Mungu ameisha na hii amesema hii imeisha. Anachukua hawa watu wote wa kizazi hii ya saba ama ya sita, anawaseal, anawaweka kwa mondo yake, kwa hiyo mfuko yake, anawaseal, ni wangu, na wanapeleka mbinguni hata wakiwa hapa. Si Mungu alisema ya kwamba kuna watu hapa wanatembea hapa ulimwenguni, na unaona hapa ulimwenguni na wako fifth dimension. Hamjaona hiyo quote? Wamekufa wakiwa hapa ulimwenguni tu, unaona wako hapa na Mungu na Biblia alipoenda huko akaenda kwa shop ingine, akaangalia hapo wakiwa na wakaa na bibi yake, akaona mwanamke ambao aliona huko, si ndio? Huko kuzimu. Wako huko lakini hawajakufa, lakini they are sealed there. They are sealed in the sixth dimension. Sisemi wako huko, sio? Lakini nasema wako sealed kwa Mungu. They cannot do nothing else. Hakuna kitu ingine, hawezi kufanya kitu ingine ila tu hiyo walipewa na Mungu ametambua ya kwamba hao ni watoto wake. Si ndio? Okay, acha tusome, acha tusome tu kidogo. One faith, one baptism, that's Holy Spirit baptism. Water baptism inducts you into fellowship. It inducts you, it makes you a member here in the church. Hiyo tulisoma, si ndio? Narudia tu. It makes you a member here of this church. It makes you ya kwamba tujue wewe ni member wetu, ni mmoja wetu, tujue hivyo. Na wakati mwingine unatudanganya, umebatizwa na wewe ni member wetu, member tu wa kuwa member wa kanisa, wadu kuwa member wa kanisa sio kusema umeokoka. Kubatizwa sio kusema umeokoka. Kubatizwa sio kusema uko member wa kanisa lakini hujaokoka. Unaweza kuwa hujaokoka. In fact, wacha nikwambie, ugali uko na makosa yako mpaka uzaliwe mara ya pili. Okay, na ukikufa utaenda kuzimu hata ukiwa umebatizwa. The Holy Spirit baptism inducts you into fellowship. There is the truth. Hiyo ndio ukweli. Okay. Hii ni wacha nisome nyingine. Pengine tutaenda sana, lakini kuna quote hapa chini nilikuwa nataka kusoma. Na wacha nisisome hizi kwa sababu hizo nilisoma. Wacha nisome hizi zingine. Nilikuwa nataka kurudia hiyo nikuonyeshe ya kwamba that inducts you to water baptism inducts you to fellowship, si ndio? Alafu nikuonyeshe ya kwamba hiyo mambo ya kuwa wa kanisa sio muhimu. Hiyo inakwaza watu wadogo. Sio muhimu. Nasema kuwa wa kanisa hii sio muhimu. Kuwa kanisa ya Murang'a sio muhimu. Kuwa kanisa ya Thika sio muhimu. Ile kitu muhimu ni uzaliwe mara ya pili. Utakufa ukiwa mtu wa kanisa ya Thika na tukuzike na tuseme ni ndugu yetu tumezika, alafu wewe uende fifth dimension. Ukiwa hujapata, nafikiri umeelewa, si ndio?
Now, acha nisome, acha nikuje pale nilikuwa, hii ilikuwa tu kukuonyesha ya kwamba ni ile tu tulisoma. You belong to the church or do you belong to God? Okay. Now, the word that fell on the day of Pentecost, Biblia inasema katika kitabu kinaitwa in Invisible Union. Nasema hivi, paragraph 2 324. The word that fell on the day of Pentecost will not work this day. Can you get that? Sasa nakuuliza, hebu niambie neno gani lilianguka wakati wa Pentecost? Neno gani? Kuna watu wanajua? Hamjui? Wewe hujui ile neno lilianguka wakati wa Pentecost? Wacha nikusomee. Acts 2. Si tunajua hiyo? Acts 2:1 inasema hivi. And when the day of Pentecost was fully come, wakati wa Pentecost, wakati ulifika. Hiyo ni Pentecost gani? Hiyo ni Pentecost ile ambao Brother Branham alikuja kurudisha kisasi ya saba huko Pentecost. Kisasi ya that is Malachi 4. Malachi 4 ilikuwa irudishe watu katika ile imani ya mababa zao, si ndio? Imani ya mababa zao ilikuwa nani? Pentecost, si ndio? Pentecost. Ama sasa kama hujui hivyo. That's exactly right. Kazi ya Brother Branham kisasi ya saba ilikuwa iturudishe huko, si ndio? Hiyo ndio ilikuwa kazi yake Pentecost. Na ndio nasema ya kwamba wakati wa Pentecost, wakati Pentecost fully was fully come, walikuwa kwa nyumba ya juu na Roho Mtakatifu ukaja na ukawaingia, si ndio? The apostles ama akaingia na wakasikika kama na tongue, si ndio? Si ndio ndugu? Si ndio ndugu, wakapewa vipawa na Roho Mtakatifu, si ndio? Kisasi ya saba nabii alikuwa kazi yake ni kuwarudisha wapi? Si ndio? Kwa Pentecost. Sasa sikiza. The word that fell on the day of Pentecost will not work this day. Ilifell wakati walikuwa kwa nyumba ya juu. Si ilikuwa na kwa nyumba ya juu na ikaanguka na wakaonekana wakiwa na tongues of fire katika vichwa zao, si ndio? Wacha nisome Acts 2 that tuone. Now when they heard this, sasa wakati waliambiwa na wakati hii ndio neno, hii ndio lile neno lilianguka wakati ule, wakati full Pentecost ilikuja, hii ndio lile neno lilianguka. Now when they heard this, they were pricked in their head. Wakati waliambiwa wamesulubia Yesu na nini hiyo, wakati walihubiriwa, wakaambiwa, wakauliza, wakachomwa maroho zao, wakauliza, said unto Peter, we Petero and the rest of the apostles, men and brethren, nyinyi wadugu na watu, what shall we do? Tutafanya nini? Akaambia, then Peter said unto them, repent. That is the word in the day of Pentecost, ndio? Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of sins. Ili msamehe madhambi zenu na halafu na mtapewa kipawa ya Roho Mtakatifu, ndio? Hiyo ndio ile neno lilianguka wakati wa Pentecost. Can you get that, Sister Wayne? Hiyo ndio neno ambalo lilianguka hiyo. Ilianguka, si ndio? Repent and be baptized in the name of the Lord Jesus Christ for the remission of your sins, si ndio? That's what fell on the day of Pentecost. Nabii anasema katika 3:25, the word that fell on the day of Pentecost will not work this day. No, sir. That will not work today. That will na kuwaki ni kufanya nini sasa? Kuwaki ni kufanya nini? Haiwezi kukuokoa. Hiyo neno repent and be baptized in the name of the Lord Jesus, that haiwezi kukuokoa. What is he saying? Kulikuwa na njia ya kuingia. Walipouliza tutaingia namna gani? Wewe unatuambia tuokoke. Kwa hiyo uokovu unatuambia tutaokoka, tutaingia namna gani? Akamwambia hii ndio njia ya kuingia wakati ule sasa. Hii ndio njia ya kuingia wakati huu. Sister Monica. Hii ndio njia ya kuingia wakati huu. Repent and be baptized in the name of Jesus Christ. Sasa na mtapewa kipawa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio njia ya kuingia. Nabii sasa anasema kwa wakati huu hiyo njia sio njia. It cannot work now. Hiyo haiwezi kukuokoa. Ni gani inaweza kukuokoa? Hebu na tusome tena, tusome, sitasoma sana, najua hata hiyo reni tu ni sawa. No sir, that was for the Pentecost. This is for the bride age. This is for the bride going home. This is for the bride going. Ile tuko nayo sasa. Kwa hivyo nafikiri mnaona kisasi ya saba, hii ni kisasi ya saba, hii ni kisasi ya saba, si ndio? Hii kisasi ya saba ilikuwa Pentecost. Kama kisasi ya kwanza. Kisasi ya kwanza ya Paulo ilikuwa Pentecost, si ndio? Eh? Ama mmetuelewa ni? Nasikia kama mmepigika, kama ni mimi nimepigika, sijui. Sikiza, ya kwanza ilikuwa Pentecost, si ndio? Church ya kwanza ya Paulo, si ndio? Church ya mwisho ya Brother Branham ilikuwa the same. Kwa hivyo hii ilikuwa what Hii ndio kazi ya Brother Branham. Nimekuja, nimetumwa na Mungu ili nihubirie watoto. Sikiza, ili nihubirie watoto wawe kama mababa zetu, si ndio? Malaki 4:5. Ili mababa, ili imani ya baba na imani ya watoto iwe the same, si ndio? Malaki 4:5. Ili imani ya watoto, sisi watoto tuwe kama mama zetu ambao ni apostle, si ndio? That was his work. Sasa anasema hiyo ambayo ilihubiriwa hivyo ilikuwa nzuri. Hata ilikuwa nzuri wakati wa saba, si ndio? Ama ilikuwa nzuri wakati wa saba, hiyo ilikuwa wakati wa saba. Lakini kutoka wakati wa saba tumeingia kwa kisasi kingine. Can you get that? That's the problem, brothers. Watu hawajavuka. Watu hawajavuka. Na hata nyinyi naona kama mna tashwishi kidogo ya kuvuka. Pole sana. Ne tuna tashwishi ni kidogo ya kwamba Yesu Kristo amekuja na tumevuka. That's the problem. That's the greatest problem. Ndio unaona tumeshikwa mateka na hiyo kisasi ya saba. Na tunataka mambo ya kisasi ya saba. Nabii anasema hiyo haiwezi kufanya kazi. Hiyo ilikuwa kisasi ya kwanza, iko hapa katika kisasi ya saba. Iko hapa kisasi ya saba. Ilikuwa ya kisasi ya kwanza. Are you getting it? Are you getting it? Mababa alikuwa nani? Peter, John, si ndio? Na Paul, si ndio? Walikuwa mababa, si ndio? Imani yao, the faith of the fathers back to the children, and the faith of the children back to the fathers, si ndio? Hiyo ni nini? Hii ni imani ya baba. Na hii ni imani ya baba, si ndio? Na hii ni imani ya watoto. Malaki 4:5, si ndio? Hii imani na hii ziwe the baba is the same. Kwa hivyo Brother Branham akakuja akatuhubiria turudi kwa hiyo. Sisi sio alituhubiria kisasi ya saba. Sasa sio sisi sio, we are not in the seventh church age. What happened? Jesus Christ come. After he come, hiyo mambo yote ya kisasi ya saba ya kurudi pale ya kuturudisha kwa Pentekoste ikaisha. Si ndio? The word that fell on the day of Pentecost was ya kisasi ya saba. Ili kisasi ya saba na kisasi ya kwanza zifanane. Hiyo mumeelewa? Lakini sasa tumeruka kisasi hiyo ya saba ya Pentekoste, tumeruka pande hii ingine. Yesu Kristo amekuja na tumekuwa bride. Yesu Kristo amechukua bride wake. That is the problem. Hatuoni hiyo kuruka, hiyo laini hatuoni. Watu wengi sana hawaoni. Hiyo ndio problem. Hiyo ndio inapeleka watu kuzimu na hamjui. Unaona mimi nikiwa mkali sana na hiyo. Hiyo ndio watu hawajui itawapeleka. No, nabii anasema hiyo ya Pentekoste, hiyo ya Pentekoste hiyo saba. Ndio ile inasema Mathayo 24:24. It will deceive the very elect if that was possible. Watu wengi sana unaona wakiwa kwa ujumbe huu wanaenda kuzimu kwa sababu hawajaokolewa na ile kitu inaokoa. Hawajaingia kwa Sabina. Kuingia kwa Sabina ni kuingia kwa ujumbe wa wakati ambao unaishi. Na wakati ambao unaishi ni ya kwamba Yesu Kristo amekuja, nyakati ya saba imeisha na tuko hapa sasa. Mumeelewa? Ni kali? Msijali. Nakwambia hivi, usiporuka umekufa, you are dead. Hata nakwambia, I don't know how to say, umekufa. Wewe ni wa kuzimu. Ikiwa utakufa kabla hujaruka, wewe ni kuzimu. Praise God. Wewe niambie, wale watu wote hawakuwa na Musa akivuka kwa mto, wakawachwa pande hii. Alafu walipokwenda wakafikiria kuna mtu aliishi. Kuna mtu aliishi. Wale watu wote ambao walikuwa na Noa na wakaambiwa waingie kwa Sabina, wakataa kuingia kwa Sabina. Wale walipoingia kwa Sabina, wale watu wengine waliishi. Sikiza, na hii ndio Sabina. Ujumbe wa wakati unaoishi. Yesu Kristo amekuja. That is ujumbe. The bride age. Ukikosa kuingia, acha nikwambie, hakuna haja ya kubebesana sasa. Umekufa. Hauendi pahali, you are dead. Wewe na Mcatholic, you are counted the same. Ikiwa hujui. Mungu hana watoto wazuri hata wamekaribia na wengine wako mbali. Hapana, Mungu ako na watoto wake na watu ambao sio watoto wake. Na kuna ulimwengu umegawanywa. Ulimwengu wote umegawanywa. Bibi harusi na makanisa hiyo ingine yote na watu wengine wote, Waislamu, wa nini, wale wanaomba miungu wote wote hakuna ati Mkatoliki ni mzuri sana ama Mpentekote. Mpentekote ako karibu sana na sisi, kwa hivyo ni mzuri sana. Hapana, wote wako kwa kimoja. Muislamu, Ule anaomba ng'ombe, Mcatholic, Mfull Gospel, Mpentekoste, mwana ujumbe ambao hajaingia, wote wako kwa kipa mmoja. That is very serious, brothers. Hiyo ni kali. Na watu wataki hiyo. That's exactly right. That's exactly right. Naona kama masaa imeenda sana, kama saa 2, wacha nikumalizie sasa. Lakini umekuja tu wewe saa 1, lakini sawa tu. Okay. The word that fell on the day of Pentecost will not work today, this day. No, it will not work. It will not work. Hiyo ya kanisa saba, hiyo itafanya kazi. Hiyo itakuwa. No sir. That was for Pentecost. Hiyo ilikuwa ya Pentecost. Hiyo ilikuwa ya wakati wa Pentecost. Hiyo ilikuwa ya wakati wa Paul na wakati wa Brother Branham. Ilikuwa wakati wa Paul na wakati wa Brother Branham wa saba. Si ndio? Anakwambia this is for the bride. Hii sasa tuko nayo, tumetoka huko sasa tuko ya bride. Tumemaliza hiyo ya saba, tumeingia kwa bride. Sasa tuko kwa kanisa ya bride. Bride age. Okay. Going home. Nasema going home of the bride. We got something different. We got something different. The Pentecostals of seven churches represented the first Pentecostals. That's what he said. Represented that again. Hii ya saba ilikuwa inasimamia ile ya kwanza, ama ilikuwa ni kama ile ya kwanza. Nasema hivyo. Okay. Wacha tuende hapa nimekumalizia. Sitakusomea lakini nitaleta hii tena. Na usikose kuja, Munene hakuja. Ambia Munene, ukipiga Munene simu, namtaka hapa. Nataka hii tuelewe vile nasema. Pengine hautakubali na hutakubaliana na mimi, lakini tuelewane. Nataka tuelewane. Kila mtu awe hapa. Tuelewane. Na hii mambo ya kusema ya kwamba kanisa yetu tunaamini, hakuna kitu kama hiyo. Wewe ni wewe ngari nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ, nĩ ũgũtahĩkwo, reke ngwĩre, gũtinda ũnyitĩrĩire mbathi ũguo, ũcuhĩrĩire, nĩ wonaga, na ti gũkũruma. Wonaga andũ arĩa macuhagĩrĩra kĩrori na gũkũ thutha, kĩrori gĩthiĩ, gĩkĩhĩtũkĩra imwana, cigacuhĩra na gũkũ thutha. Tiguo, gĩgathiĩ gĩkaringa mũtũrũ ũguo, gĩkaringa mũtũrũ ũguo, ũgũthiĩ ũguo. Wacha kuchuhirira, ingia ndani, wacha kuchuhirira. Hii ni kitu, this is maisha yako. Ingia ndani ya ujumbe. Usiseme ya kwamba sisi kanisa yetu tunaamini ya kwamba amekuja. Unajua amekujaje? Unajua na hujali. Wewe sio muamini, wewe ni wa kanisa. Na kanisa, una mtu wa kanisa anaenda kuzimu. That's serious, eh? Hiyo ni kali kidogo. Mnisamehe wadugu. Because that is exactly right. Hapa ni kitu ambao wewe ujue tunasema amekuja. Wewe kuwa na kiu ya na useme ya kwamba hajakuja na tunasema amekuja na unaona tunasoma. Angalia hapo tunasoma alafu useme hajakuja, si ndio? Kwa sababu amesema hajakuja, si ndio? Useme hajakuja tu kwa sababu kanisani wanasema hivyo, ama watu wengine wanasema hiyo ni kufuata watu, na kufuata watu wewe unakuenda. Sikiza, we know where you stand, brothers. Wewe jua pahali wewe jua wewe ni nani wewe. Ikiwa ni mwana wa kanisa, wewe kaa hapa kwa kanisa, na ukikufa tutakuzika, na tukikuzika tutasema Mungu amlaze mapema peponi. Tusema hivyo na that's all. Lakini wewe na Mungu mnajua hata kupeleka anapopeleka fifth dimension. This is what can save you. Hii ndio kitu peke yake inaweza kukusave. Ujumbe wa wakati. Hapa ndiko uhai huko. Hapa ndiko uzima huko. This is life eternal. Kutoka hapa hakuna pahali kwingine kunayo. And we lived through these types in here. Na kusomea ya mwisho. Sikusomea ingine, hii ni ya mwisho sasa. Kusomea hii. Kuna ingine hapa ningetaka kusoma na hiyo nitasoma, na tutasoma hiyo peke yake. Next nini? Tuesday sitakuwa. I don't know. Sunday sita, hiyo sitasoma. Sunday niko na mambo mengine. Lakini naweza kuisoma. Lakini acha niwaambie, si kila mtu hapa kuna ujumbe kwa simu yake. Kuna mtu hapa hana ujumbe, wewe kuna simu, kuna ujumbe kwa simu yako? Okay, ningetaka kuwapea hii ujumbe mkasome. Mwandikeni pahali. Please write it. Please write it. Nataka muende msome hii ujumbe. Ninaweza kukosa kuisoma kwa sababu ya time. Kitabu kinaitwa Hebrews. Kitabu kinaitwa Hebrews. Na ukikosa na ni vizuri kuniuliza swali ukikosa kuelewa. Hebrews, Book of Hebrews, the Book of Hebrews, the Book of Hebrews, chapter, Book of Hebrews, chapter 5 and 6. 1. Book of Hebrews chapter 5 and 6. 1. Okay? Alafu kutoka hapo utaanza kusoma hapa paragraph 102. Paragraph 102. The Hebu nikusomee hii ya Future Home nikumalizie. Si unaona waliulizwa tutaingia namna gani na Paulo, si ndio? Nilipita aliwauliza, wakamuuliza tulipo, that is Pentecost, ile ambao hawezi kufanya kazi, sio? Umeandika hiyo? Na wewe ndio somo, nitakuuliza maswali na ukikosa kurudi kujibu vizuri utalala hapa. Uandike pale, si ndio? Hata pengine nitakutumia wewe, sijali. Naona kama una simu nitakutumia. It's my friend. Okay, now sasa Future Home, Future Home, si ndio? Mnakumbuka swali? Sita Mungu mmekumbuka swali? Peter aliulizwa namna gani tutafanya nini tuingie? Ni njia gani ya kuingia? Akaambiwa hii njia ya kuingia ni kufanya nini? Njia ya kuingia ni kufanya nini? Kutubu, kubatizwa jina la Yesu Kristo, si ndio? In the name of Jesus Christ, ubatizwe kwa maji, upewe kipawa ya Roho Mtakatifu, si ndio? Hiyo ndio njia ya kuingia kwa nyakati hiyo ya Paul, si ndio? Ametuambia sasa hiyo sio njia, itika, hiyo sio njia ya leo, si ametuambia hivyo? Hiyo sio njia ya leo, ametuambia hiyo haiwezi kufanya uingie, huwezi kuingia. Itikano ama ukisema hawezi kufanya kazi ni kufanya nini? Hawezi kufanya uingie sasa, ili kufanya uingie ifanya wakati wa kanisa uingie, lakini sasa haiwezi kukuingiza, si ndio amesema? Hawezi kuingiza. Sasa Brother Branham, tutakuuliza kama vile wewe Peter aliulizwa. Peter aliulizwa sasa tutaingia namna gani? Peter akamwambia hii ndio njia ya kuingia, hii ndio njia ya kuingia. Ukikosa kuingia na njia hii huwezi kuingia saa hii, si ndio? Huu ndio ujumbe wakati. Peter anawaambia repent and be baptized in the name of the Lord Jesus, muingie. Hiyo ni anza ya Peter, si ndio? Sasa tuite Brother Branham, Brother Branham kuja sasa. Kuja sasa. Unatuambia hiyo haiwezi fanya kazi, ndio? Tunataka kumuuliza. Na wewe Brother Branham tuambie tunaweza kuingia aje? Tell us. Wewe brother, sasa tuambie tunaweza kuingia aje sasa? Ni mlango gani? Si ndio? Si ndio ndugu? Na hiyo nimewapea itawaeleza. Itawaeleza vizuri sana. Anakuambia sio ubatizo, sio ubatizo hata jina la Yesu Kristo. Anakuambia hiyo ni mambo ambayo unaweza fanya. Na hiyo mambo yote haikuingizi hata kidogo. Anasema ya kwamba kutoka sasa tunaingia into perfection. Sasa ni wakati wa kuingia into perfection. Msikize vizuri sana. Tutaingia kwa hiyo perfection ambao unatuambia tuingie kwayo, unatuambia hiyo fanya kazi, unatuambia tuingie namna gani? Sikiza. Nasema hivi. And we lived through all these types in here. Hiyo ni wakati wa kanisa, nyakati za makanisa, ndio? Si ndio ndugu? Hiyo ni wakati wa kanisa, kati ya kanisa kwanza, ya pili, ya pili, hivyo. Lakini sasa all these types in here. But when you hit the eighth, eighth ni nini? Eighth ni nini wadugu? Eighth ni nini? Eighth ni nini? Ni mwanzo tena. Eighth ni nini? Si tuna saba. Tuko na sisi tunaanza Monday. And unfortunately, hii kalenda yetu inatuambia tuanze Monday. Si ndio? Na tukianza Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, tunaanza tena nini? Mwanzo tena, si ndio? In other words, wiki imeisha, si ndio? Wiki ni gani? Ni nyakati saba za kanisa zimeisha. Wadugu, can you get what I'm saying? Nyakati saba za kanisa zimeisha. Tumekuwa na Paul mpaka Brother Branham. Sasa imeisha, tunaenda wapi tena? Another day, si ndio? What is this another day? Ni eighth, si ndio? Na tuna eighth. Ni kuanza tena, si ndio? Hatuna hivi, ni mwanzo tena, si ndio? Tunaanza tena kwa sababu tumemaliza. Tumemaliza, sasa tunaingia wapi? Eighth. Na kuingia eighth anakwambia ni eternity. Si ndio? Sasa wewe Brother Branham kuingia huko unatuambia kunaitwa eighth, kunaitwa perfection, kunaitwa ndani ya Yesu, kunaitwa bride age, kunaitwa ujumbe ambao Yesu Kristo amekuja tuingie ndani yake, achukue bibi harusi, ni wakati wa rapture. Hiyo yote tunaingiaje? Wewe tuambie Branham, tutafanya aje tuingie? That's a question.
Yes.
Na sasa tunataka yeye atuambie, anatuambia. And when you read through those types in here, but when you hit the eighth, in other words, when you hit, ukiguza mambo ya rapture, eighth ni rapture. I don't have time. Si tunataka kwenda nyumbani. Siwezi kuambia. Eighth ni rapture. Na pia anasema ya kwamba tunaingia kutoka Luther, tunaingia Wesley, tunaingia Brother Branham, tunaingia rapture. Kutoka Brother Branham tunaingia rapture. Si ndio? Eighth ni rapture. Tunaingia rapture namna gani? Hebu sikiza. But when you hit the eighth, when you hit the eighth, you go into eternity. Bride age is eternity. You got into eternity. You don't come. Listen, utakuja namna gani? Hapa kwa age, hapa kwa hii eternity, kwa bride age, hii kwa rapture, huingii Huingii na hiyo mambo yote. You don't come by laws.
Yes.
Huingii hapa kwa amri ati lazima ufanye, usifanye, usifanye, ati usipige usharati. That's right. Hatusemi ya kwamba usikapige usharati ili uingie hapa, hapana. Usikaue mtu usiingie hapa. Hakuna laws hapa. Hapa hakuna laws. That's deep, brothers. Hakuna laws ati ya kwamba nakuwekea hii law usifanye, uweke nguo refu, uende, lakini every Christian atafanya hivi, si ndio? Lakini hakuna laws hapa. Hakuna laws, anasema hakuna laws. And rituals, what are rituals? What are rituals?
Like,
Ni mambo ambao mnafanyaga ile mmezoea kufanya. Mmezoea hii kufanya, tunafanyaga hii. Kama tunakula communion, hii kanisa yetu tunavaa nguo mrefu, hii kanisa yetu hiyo issue, hiyo ni mambo, hiyo ni mambo mnafanyaga. Hauingii na hiyo tunapeana. Tukiwa kuna mtu anataka tunampea. Huingii kwa hii, huingii kwa hiyo. That is not the way. That's not the way. Nabii anakuambia hiyo tunataka tuambie vile tutaingia. Nakwambia hatuingii kwa rules and rituals and orders. Orders, ndio? Orders. Na hapa chini atasema kitu na sina wakati wa kusomea. Nafikiri hiyo ndio ningekuja nayo. Ningedhani sasa sana hiyo ningekuja nayo. Anasema ni mambo yale ambao tunaweza kufanya. Na anasema ya kwamba moja ya hiyo ni ubatizo wa maji ndani ya Yesu Kristo. Ni mambo ile unafanyiwa wewe, unafanya kwa hii mwili unatumbukizwa wewe. Hauingii kwa hiyo, nasema huingii kwa hiyo kubatizwa, huingii kwa hiyo. Ningekusomea hiyo, ningepata nafasi ningefurahi sana. Lakini not now. Pengine please come on. Naweza kuchukua Sunday niwahubirie kidogo. Au niingie kwa hiyo ingine nitakuhubiria, lakini sasa kwa hiyo you don't come by rituals and orders. You come by predestination. Amen. You come by predestination. Unakuja kwa predestination. Hapa ukuji kwa hiyo mambo yote masheria. Ndio nasikia hapa tuhubiri sheria ati nyoa nywele yako usinyoe. Shauri yako wewe, ukiona ya kwamba ufanye haya mambo, wewe jua ya kwamba wewe Praise God. That's right. Hiyo hakuna hapa sheria. You are son of God sio kwa sababu ya masheria yale tumekuwekea. Kwa yale masheria ambao unatimiza. Wewe you are not a daughter of God kwa sababu hayo, hapana. Wewe ni son of God kwa sababu moja. Because you are nasoma hivyo.
Predestination.
Because you come kuget in hapa unaingia namna gani? By predestination. What is predestination? Unataka mnielewe. Predestination ni nini? Ni Mungu alikuona wewe ni mtoto wake kibele. Wakati aliumba ulimwengu alikuona wewe ni mtoto wake. Kwa hivyo ulipokuja hapa anajua wewe ni mtoto wake. Yeye akafanya shughuli, sio wewe, sio na yale mambo yote unajaribu kufanya, kwa sababu kuna sheria hii, umewekewa sheria hii na yote unatimiza, ukabatizwa, yote unatimiza, unapeana pesa yako, unapanda mbegu, na sio haya yote inakufanya ambao Mungu akuchukue. Hapana, ni kwa sababu najua ni mbegu yake na anapeana hiyo si unakumbuka ile story anapeana ya tai. Ya tai, kulikuwa na tai na hiyo tai ikakuwa imepoteza egg, si ndio? Imepoteza yai. Mnakumbuka hiyo? Imepoteza yai, ilikuwa na mayai mbili. Ikalalia mayai mbili, lakini moja ikakuja ikaibiwa, sijui na nani. Ilipoibiwa ikaenda ikawekewa kuku. Na hiyo iliwekewa kuku, ilipowekewa kuku ikazaa. Kwa hivyo hiyo kuku ikatega mayai. Kutega, sio kutega.
Ikalalia mayai.
Eh,
Ikaagua. Ikaagua mayai hiyo.
Ikaagua, hiyo Kiswahili ni ngumu. Ikaagua mayai, si ndio? Ikatoa tushui. Ilipotoa hiyo tushui, hiyo tushui zote zikaanza, si ndio? Zote zikawa pamoja. Na hata hiyo kuku haiko tofauti, lakini tabia hii ilikuwa tofauti, si ndio? Na hiyo ego ikawa juu. Siku moja ikakuja inatafuta. Hiyo nabii amepeana vizuri sana. Ikakuwa inatafuta, inakuja inatafuta ile mtoto yake ambayo ilipotea, si ndio? Alafu ikakuja ikasema mambo. Kwa sababu gani ilikuwa inamtafuta? Hii katoto katawi, si ndio? Hii katoto kalikuwa kanatafuta baba. Kalibatizwa. Hata kalijua kako ni ego. Ni kuwa tu kalikuwa na kasikia na hii kukwaruza mimi siwezagi kama hawa. Hawa wanakuruza vizuri na mimi niko na ugumu wa kukwaruza takataka. Si ndio wadugu? Ako ni tai. Na wewe kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, kwa sababu wewe ni tai, sababu wewe ni mtoto wa Mungu to begin with, that's the only way ya kwamba unaweza kwenda kwa Mungu, no any other way. Ikiwa kuna watu ambao pengine walikuwa wapeani niyo tusui ya kuku. Ikiwa kulikuwa watu wanabatizwa vizuri lakini haka hakajui.
You come not by laws, not by rituals, not by eating this. Ya kwamba mimi ni wa kanisa ya Murang'a, mimi ni wa kanisa ya Thika, mimi ni wa kanisa ile kubwa sana ya Thika ya Murang'a. Tulikuwa na pastor mwingine jana, very good pastor. Tuliambiwa kuna watu wangapi?
Over 600.
Over 600 people. Ukienda huko ni kanisa kubwa na ni nzuri. You are not praise be to God. Why, how do you go there? How do you get in? Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu atakuja kukutafuta. Na sikiza, sikiza. Na akikutafuta atakuonyesha hii neno lake. Pahali popote, it doesn't matter where, it doesn't matter pahali popote huko, uwe kwa Catholic, uwe Muislamu, uwe unaomba miungu, uwe unaomba whatever. Wewe ni muuaji mkali sana, ule sugu sana. Mungu atakutafuta mpaka akupate. Hiyo tawi ikakuja. Wow, wow, wow. Hii inajua hiyo lugha ni watoroke. Hii tai dogo ikajua, what is that? Na hii niambie nitoroke. Hiyo nasikia kama inaniita. Hawa wengine wanatoroka, lakini mimi nataka kuenda. Na naielewa, nasema fanya hivi. Na nasema what? Naweza paa. Si ndio? Na unajikuta uko huko kwake. How did you come? By predestination. God predestinated you na he made a way. Yeye kufanya kazi, sio wewe. Sio wewe unafanya, sio vile unaweza kufanya, sio wewe pastor wako alikubatiza, sio ubatizwa. Na pia nasema kwamba wengine wanabatizwa hivi ama hivi, umebatizwa kama huyo nilikwambia amebatizwa mara tatu. Well, whatever, whatever, hiyo sio ile ya kukuleta, hapana. Unakuja kwa sababu Mungu amekujua kibele na anakujua wewe ni mtoto wake, amekuja kukutafuta na amekupea hiyo ya kukujua, na sasa uko haja haja hii ikisomwa kama hivyo nimesoma, you don't doubt it. Hiyo ni lugha yako, unasikia? Na hii si huyu ni mama ananiita. Na kanisa letu ya Thika ama ya Githurai ama ya wapi, na haiongeagi hivyo, haiongeagi kama hii inaongea, inaongea kinyume, inapinga hii, si ndio? Lakini hiyo ni sauti ya mama hiyo. I want to go there. It doesn't matter kama unapendwa, kama unachukiwa, kama utadharauliwa, kama utakanya, it doesn't matter. Hii ni sauti. I'm going home.
Amen.
I'm going home. Kwa nini sijabatizwa hata? It doesn't matter. Sijapeana kishuji ya 10. Kupeana ni mzuri, lakini it doesn't matter. Mimi sipeana kana mengine. It doesn't matter. Unajua tunazingatia mambo sana. Kama mambo ya kishuji ya 10 ni mzuri sana kusaidia pastor na mambo kama hayo. Lakini listen, listen. You can give all you want and you go to hell. What is it for? Unaweza kupeana hata shamba yako. Ni ya nini, wadugu? Ni ya nini? Wewe ndio mpeani sana, wewe ndio umenunulia pastor gari. Praise the Lord. Ni ya nini ndugu? Alafu uende kuzimu. Si afadhali ungekula chapati hiyo pesa yako. Lakini ukikosa, Mungu alikwambia hata kubariki hapa ulimwenguni. Ukikosa kufanya hivyo, si ndio? Ukitaka kubarikiwa ufanye hivyo. But is that why do you, why brother sister, why do major on a minor? Hii vita kali ya kubatizwa na kutoka kubatizwa ni ya nini ndugu? What is it for? It doesn't help you at all. Kuna kitu moja tunataka kama tupatie, tupatie. Okay, sitasoma tena. Acha niachie hapa. Lakini umeelewa, si ndio wadogo? Yeah. Eighth day ni bride age. Bride age ni rapture. Rapture ni kunyakuliwa. Kunyakuliwa ni kuoleka na Yesu Kristo. Kuoleka na Yesu Kristo ni kuwa wewe na Yesu Kristo ni kitu moja. Sio watu wawili. Wacha niseme watu kwa sababu ni mtu, wewe sio kitu, si ndio? Sio, hakuna Abigail na Yesu. Yesu na Abigail wamekuwa kitu kimoja. Abigail amekuwa Yesu. That's right. Hiyo ndio rapture. Hapo ndiko tuko. That is the eighth day. Hiyo ndio inaitwa bride age. Na ndio anasema ya kwamba sio kesho, hapana, is happening now. That's what's happening now. Mungu anakuwa. Ukisikia mtu amezaliwa, ukisikia mtu anataka kuokoka, usimwambie aende kwa churches, hapana, umwambie amini hii mjumbe wa wakati wa nane, eighth day message. Inaitwa eighth day message.
Bride Age message, Yesu Kristo amekuja, hiyo yote ya rapture, hiyo yote ni rapture. Hebu niwaulize, nikifunga, wacha nifunge na hii. Nikina mambo mengi kwa kichwa, lakini niwaulize hii. Sasa mtu akikuja hapa kwa mlango aingie, aanze hapa, wewe niambie. Kutoka hapa, wewe niambie ujumbe wako ni gani? Yesu Kristo amekuja. Hiyo ni kumaanisha nini? Unaweza kueleza? And the next, mnaweza. Tukiwa huko kwa makanisa, nyakati za makanisa, tulikuwa tunasema hivi, tumebatizwa katika jina la Yesu Kristo, si ndio? Na tunaambia mtu, wewe utataka kuokoka, batizwa katika jina la Yesu Kristo, si ndio? Na sasa tunakuwa na yeye, tunafurahi yeye ni wetu. Lakini tumekuja kujua ya kwamba wengi sana walikuwa wetu, tulikuwa nafikiri ni wetu, lakini sio wetu hata kidogo. Hata yule tulibatiza pale alikuwa wetu, si ndio? Wengi sana tulibatiza walikuwa hawakuwa wetu, wameenda, si ndio ndugu? Kwa hivyo hiyo sio ile nafikiri sasa hiyo tulikuwa kwa nini hatujui hii yetu? Wewe uko kwa rapture namna gani? Sister Ngumba, wewe uko rapture nini? Kwanza wewe Sister Ngumba, rapture ni nini? Kisema rapture ni nini? Ni kupaa. Si rapture hii Kizungu inasema ni si ndio? Sasa utaambia mtu ni kufanya hivyo. Hiyo ndio rapture. Tunajua kweli. Hiyo ni swali ya kwanza, si ndio? Niwamalizie na hii ya pili. Mnajali ya kwamba hamjui? Do you care? Praise God. Ingekuwa wewe huna shilingi 10 ya kupanda hapa matatu, ungekea sana. Ama mpaka ungeanza kuuliza brother, uko na shilingi 10 nitakurudishia nikipewa mshahara. Si ndio? Ungekea. Si ndio? Do you care ya kwamba hii mambo ni kama haijaingia sana? Rapture ni nini? Rapture ni nini? Unajua ni tunasema hiyo ndio ujumbe wetu na hatujui. Nafikiri nimepiga sana leo siku. Sisemi nyinyi hao. Nahubiri tunasema tu mambo hivyo. Nataka tujikoroge, si ndio ndugu? Tukorogeke, tukorogeke mpaka tufike pahali ambapo Mungu anataka kuwa. Tungetaka sio kuwa wa kanisa, kwa sababu unakujaga kanisa umekaa tu vizuri na unakujaga na unafurahi. That is not it. That is not, kuna kitu kingine more than that, brothers and sisters. That's what I'm trying to say. Una kiu ya hiyo. Una kiu ya hiyo. Ni swali, una kiu. You do you, no, no, anasema I care, do you care? I care, do you care? You do you care? Do you care about hii mambo ya hizi day? Ujumbe wako ule una uhai wa kukuokoa. Do you care? Kujua ndio huu. Na unaweza kusema ndio huu na sio huu. Ati ukiletewa ujumbe ambao ni wa nyakati ya kanisa ya saba, utajua sio huu, si ndio? Lakini ndio huu. Can you? Can you? Tulienda na Bill India. Tukaona na tukasikia. Akanikusikia, daddy. Akaniambia, sijui kama naweza kumbuka. Akaniambia, daddy hapa. Hapa kuna kazi mingi. Kuna kazi mingi sana ya kufanya. You recognize immediately. Na hii sio ujumbe ya kati. Wewe unaweza kwenda kwa Kahenya, kwa wapi, Murang'a, Thika, wapi, kokote unakaa tu chini. Hey, na tulihubiriwa vizuri hata ukiuliza na walihubiri topic gani? Hii ilikuwa nzuri sana. Nzuri tu, nzuri tu. Acha nikuharibie. Nafikiri Sister Mwangi anataka kwenda nyumbani sasa, lakini ya mwisho, ya mwisho. Tulienda kwa siku moja na Bright. Tukaenda kwa kanisa. Na yule mtu alikuwa anahubiri huko Amerika. Ni kanisa ingine walituinvite kwanza, walikuwa wanafikiria huyu mtu ni wa kutoka Kenya. Lakini nikadiscover ni wa Zimbabwe. Hawatofautishani sana wa Kenya, wa Zimbabwe, wa Uganda. Na nikasema akasema ni wa Kenya. Na nikaenda kumuona, nilikuwa nasikia ni wa Kenya. Lakini mmoja wao alikuwa amekuja Kenya na alikuwa so nikaenda nikasikiliza. Wacha niwaambie. Ukijua mhubiri mzuri alikuwa huyu brother. A great, great preacher. Anasoma quote and everywhere, mpaka Bible, mpaka na connect vizuri sana. Do you know his topic what his topic was? Alikuwa ya kwamba ni Matthew 25, Matthew 25. Is it 25 or 26? Matthew 25. Bibi harusi mzuri, bibi harusi mjinga na bibi harusi mwerevu.
Mjinga na
Unajua? Yeah. Waiting to come for the Lord. Wana wote walikuwa wanangoja kukuja.
Si ndio? Kwa Bwana Yesu Kristo, ndio? Si wote wawili walikuwa wanangoja kukuja kwa Yesu Kristo? Alipiga hiyo, I mean, kupiga hiyo injili ya kwamba vile tunatakikana tuwe bibi harusi mwerefu, tugoje kukuja kwa Yesu Kristo, eh? Kabisa, na nakwambia for 1.5 hours, na hakuna neno lake lilitoka bure, is a point by point by point, na vile au bibi harusi wa bibi harusi mwerefu anakuaga na vile anakuaga mpaka unasikia na, mpaka huwezi kosa kusema amen, ni amen. Praise God. Lakini tulitoka hapo nje tukaongea na bride na sasa tunangoja. That's the question. Tunangoja kukuja kwa Yesu. Ni bibi harusi walikuwa wanangoja. Na that's what he was telling us, tugoje. Na vile tunaanza kugoja, na vile tunatakikana tuwe na mafuta, na vile tunatakikana tu trim our lamps by our lives iwe nzuri, ili akija afurahi kama anakuja. Eh? Ingekuwa ni wewe ungegundua ya kwamba hii hapa tunangoja kweli, si ndio? Do you believe he's come? If you believe he's come, ndio nakuuliza. Na wewe unataka tukule gyathĩ ya nini? Na alituambia tukule mpaka aje. Si ndio? Ikiwa amekuja, si unaona wewe hutii amri. Wewe ni kama hujaamini amekuja wadugu. Wewe ndugu wewe ni kama hujaamini amekuja. Unataka tukule gyathĩ kwa sababu alituambia mkule hii gyathĩ mpaka aje. Si ndio? Na sasa tunaenda kukula gyathĩ. Na tunasoma na tuliambiwa tukule hii gyathĩ mpaka aje. Na unasema amekuja. Si weka chini gyathĩ umesema amekuja. Tumkule. Tulikuwa tukule hiyo mpaka aje tumkule, si ndio? Eh. Si ndio ndugu? What does that show? Ni kwamba ya wewe hujakuja kwa ujumbe hivi de, hujaingia hapo, hujaingia kwa ujumbe, hujaokoka. Kuokoka ni kujua ujumbe wa wakati wako. Hujaujua na hujali. Do you care? Simameni. Sitawapiga tena, nimewapiga vibaya sana leo. Leo vita ni kali sana, sitawapiga tena. Pole pole sana, poleni sana wadugu. Pole sana wadugu. I have a mission. Niko na mission. Niko na mission. Mungu akinipeleka vile nataka, I'm retired to work on this. Na hakuna kitu ingine nikwambia watu hivyo. You got to come out of the church ages. Amekuja. Najua natupwa kama sasa kuna group mbili imetupwa. Joshua ametupwa, Don ametupwa kwa hizo groups mbili. Tumetupwa, no problem. It doesn't matter. It doesn't matter. Tumetupwa. It doesn't matter. Sijali. Ikiwa ni moja, mimi najua hawezi kunituma bila moja. Ikiwa ni moja sawa. Lakini nasema hivi, amekuja. Hii mambo yote ingine ya ilikuwa hajakuja, tuitupilie mbali. Ilikuwa Tuesday nikawasomea. Hii baptism ilikuwa mpaka aje. Si nilisoma hiyo quote? Ilikuwa mpaka aje. Ikiwa alikuja ni nini tutafanya hapa? Tukibatiza na nini na nini na nini. Lakini ukikuja unaweza kuona, nikamwambia unaweza kupata mtu ambao na sasa mnasimama na ndio nahubiri sasa, wacha niseme hii nimalize. Ukiona mtu ako hapo na sasa hajaona hii na ile kitu na ile kisingizio, unaona ile kisingizio ya yeye kuona ile kitu kimekaa hapa, kuona kumuondokeza hiyo hii kisingizio aone Yesu ya kwamba ameona ni kubatizwa. Praise God. Unaelewa? Ili kitu kiko hapa kwa ni kisingizio, mubatize. Si ndio? Wadogo, si ndio? Paul alikuwa mhubiri. Ile kitu kilikuwa sasa kinamzuia hapa ahubiri vile anatakikana, kwa sababu alikuwa na Timothy, ni Timothy kutoka tairi, si ndio? Tairi. Lakini amesema kutairi sio haja, si ndio? Hata sasa ubatizo sio haja. Lakini ukiona hii mtu ambao ndio inamsumbua, mbatize. Twende mbele na umweleze, na atakuja kujua kumbe sio hakukosa kubatizwa, lakini atakuja kujua kumbe hata hiyo kubatizwa ilikuwa ya bure, si ndio? Lakini hiyo ikiwa ndio ile kitu inamzuia. Let's pray. Maybe I'm not bringing it very well, Lord. Maybe, I don't know. I'm trying. That's all I would say before you, Lord. But there's a way you are coming. Maybe it's helping. Sometimes we think it's not. Maybe it's helping. Maybe it's not. Just do it. Just do it in your own way, Lord. Help me.
Help my sisters. Help my brothers. Let us see, Father, that we are far gone. And what you said in the book called Invisible Union is we are plumb beyond that. We are plumb beyond these things. These things, we've left them long time ago. And we are over here, very far away. It's not even overlapping age. No, we are plumb beyond that, Lord. That's what you said. We are beyond the overlap, Lord. I know these are your children. Please, Lord, let us all hear that call of the eagle. And let's fly away from these things, Father, that are over here. We don't belong here. We don't belong to the chicken yet, Lord. We want to fly and fly away from all this and go get to the high heights where we can look down like an eagle and we see our food, Father. Thank you, Lord, for everything. Remember our sisters and brothers, Father, who have needs, Father. Maybe something in somebody's heart that is crying for something, Lord. And it's only you who can give, Father. You know that. Whatever it is, maybe a loved one that is sick. Maybe a loved one that they know needs this or that, Lord. And these are the people who called you when you hear. These are the children, Lord. And the bread belongs to the children, not to the animals, the dogs and things like that. The bread belongs to this. The word, the promise of God belongs to these children, Lord. If they have anything, Lord, in their hearts and they call, Father, you promise to be quick to hear. You said that in that day, before they utter a word, I will have answered. That's what you said, Lord. Because I look into the desires of the heart, and I'll provide, I'll grant it. Above everything, above everything, it's only you, Lord. None other can open that inner ear to understand this. Please do it, Lord. We want to get to the depths of this, Lord. We want to understand it better. It's only you, none else. None else can, Lord. Please do it, Lord. We are your children. We leave ourselves now and commit us to you. We cannot live nowhere else but on your laps, Lord. Take charge of our prayer. In the name of the Lord Jesus Christ, our Savior, we pray. Amen. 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 Sorry, I kept you. I know. I'm sorry. That's okay.